Kwa hiyo sasa kuna mtu unakuta anahangaika. Najua tuna mateso, tuna shida mbalimbali, tunahangaika, tunaenda huku, tunaenda huku, tunatafuta watumishi, tunaambiwa leta hiki, leta kile, fanya hiki, fanya kile. Lakini kiukweli kabisa watu wa Mungu, tunatakiwa tuliishi neno ambalo ni Kristo. Yaani msingi wetu huo umemsimamia Kristo. Sisi watumishi wa sasa tunatakiwa tumfunue Kristo kwa watu, ambaye ndiyo njia ya kumuona Mungu. Na huduma hii iko kumfunua Yesu Kristo kama njia ya kumuona Mungu. Nikawaambia nimemuona Bwana Yesu akiwa njiani wakati ninataka kuondoka duniani, akanipa neema ya kuishi siku moja yangu. Biblia inasema siku moja ni kama siku elfu kwa Mungu. Kwa hiyo mimi sijui siku ninazoishi ni ngapi, lakini mimi ninachoangaliaga siku zote niko kwenye siku moja yangu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu unayenisikiliza, hakikisha unajaa neno. Unaposoma neno unamsoma Mungu. Unapojifunza neno unamjifunza Mungu. Unaposoma andiko unasoma ufahamu wa Mungu na akili za Mungu. Tunasoma Biblia Agano la Kale, tunajifunza wazee wetu walivyotembea na Mungu. Tunasoma Agano Jipya hapo ambapo Yesu amekuja kulitimiliza sasa. Na tunataka Yesu Kristo, anatakiwa Yesu Kristo awe ndio role model, kama ile kusema kwamba ndio, yani yeye ndio tunatakiwa tumwangalie na kila alichotuambia na kutupa maagizo. Ndio maana mimi nampenda Bwana Yesu sana. Koria mama Shemonte. Yaani nimemtungia wimbo. Kuna wimbo nimemtungia hapo mwisho, baadaye ukinisikiliza unaweza ukausikia, unaosema tu jinsi ambavyo uzuri wake, uweza wake, nguvu zake, alivyo mzuri kwetu. Yaani kila alichokifanya. Kwa hiyo watu wa Mungu, hakikisha Yesu yuko wapi? Yesu yuko hapa. Ndio mwanzo na ndio mwisho. Kila mtu anasema ninaye Mungu, ninaye Mungu, lakini mtu ambaye akuongozi katika kumjua Kristo ambaye ndio mkombozi wa ulimwengu aliyebeba dhambi zetu, anakuambia anadili na Mungu direct. Hey, kachoncho. Kwa sababu Yesu ametupa wito sisi watumishi, na wito tuliopewa watumishi wa huduma tano uko wa Efeso. Let me read. Waefeso 4, acha nikusomee. Mtoto wa Mungu usije ukapotezwa. Waefeso 4, yawezekana changamoto unapita ni nyingi kweli kweli, lakini Mungu anakusudi. Mimi nilipita changamoto za aibu, fedhea, kudhalilika, kuachwa, najua kulala njaa, najua kukataliwa, najua kupakaziwa, najua kila kitu, na Mungu alinipitisha katika ile eneo gumu ili niweze kukuvusha wewe unayenisikiliza. Sasa mtumishi ambaye hakufundishi neno ukafikia kicheo cha kimo cha Kristo anachosema, ili tusiwe tena watoto wachanga. Utakuwa kila siku unakuwa mtoto mchanga, unakimbia huku, ukisikia nabii yuko huku, ukisikia mtume yuko kule, ukisikia sijui, utaambiwa mpaka na Yesu amesharudi. Lakini ukiwa na neno utapambanua mafuta na maji. Ndio maana Yesu alitutahadharisha kwamba tusimamie neno ambaye ni yeye, ambaye Biblia imetuambia neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo Biblia hii ina pumzi ya uhai. Kwa hiyo mimi la kwangu nakamata mraba wangu na nyoka na wakwangu, aliniambia niambie watu kwa habari ya yeye mwenyewe, nimfunue kwa watu wamjue Mungu na yeye mwenyewe ambaye ni njia ya kumuona Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha Yesu yuko hapa. Yesu akiwa ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani, na safari yako ya mbinguni itakuwa salama. Hakikisha uko naye zero distance. Yeye ndio anayeweza kubeba kila kitu. Kuna watu wengine wanataka kushinda tu kwa nguvu zao, wanajiona yani yeye Yesu, wanasema wao ni watakatifu, lakini Yesu amemweka pembeni. Bila Yesu huna utakatifu wowote. Aliyetukamilisha sisi, tunaambiwa tumekuwa watakatifu, tumepata haki kwa njia ya imani, kwa ya nini? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tuliomwamini Kristo tumefanyika haki, watoto wa Mungu. Tunaweza kumuita baba yetu wa mbinguni Aba, yani Baba. Mungu akituangalia hata tunapomwambia Baba utusikie, ni kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani. Akiniangalia naona damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nawaambia, aliniambia I'm Yehova, you are forever Father, kwamba nilikuwa niko hapa, anaiona damu ya Yesu Kristo na mimi nimefanyika mwenye haki wake kupitia Kristo, akanisemesha. Lakini wewe ukisema, mtu mwingine anasema nimefanya agano, mimi nimefanya agano na Mungu, alafu anasema Yesu yeye amemweka huku. Mwingine anasema Yesu wakati wake umepita. Yesu wakati wake hujapita. Yesu wakati wake ndio huu. Na Yesu he is alive. Yuko hai. Akiwa hai ndani yetu tutaliishi neno na tutaweza kuwa na hatima iliyo njema.